Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa AJ Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usisahau kucomment. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA imetangaza nauli mpya ya mabasi ya mijini maarufu kama daladala na mabasi ya masafa marefu. Akitangaza kiwango hicho kipya cha nauli leo Jumamosi Aprili 30, 2022, Mkurugenzi mkuu wa LATRA Gilead Ngewe amesema kiwango hicho kipya kitaanza kutumika baada ya siku 14. Amesema kwa mabasi ya mjini kuanzia kilomita 0 hadi kilomita 10 nauli itakuwa shilingi 500 badala ya shilingi 400 na nauli ya shilingi 450 itakuwa ni 550. Namnukuu, kwa kilomita 30 nauli itakuwa 850 badala ya 750 na kwa kilomita 35 nauli itakuwa 1000 na kwa upande wa kilomita 40 nauli itakuwa 1100, amesema Ngewe. Amesema kwa mabasi ya mkoani daraja la kwanza kwa kilomita 1 imeongezeka kwa asilimia 11 kutoka shilingi 36 kwa kilomita 1 hadi shilingi 41 kwa kilomita 1. Kwa daraja la kati imeongezeka kwa kiasi cha asilimia 6. Abiria mmoja atalipa shilingi 56.88 kwa kilomita kutoka 53, mwisho wa kumnukuu. Hiyo ndio taarifa ambayo imetoka katika mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA, imetangazwa leo hii. Kwa hiyo hivyo rasmi itaanza kutumika baada ya siku 14. Endelea kufuatilia AJ Online TV. Usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment pia, lakini na kusubscribe. Mimi ni Hudi Hudi.
Nianze na mabasi ya mjini. Mabasi ya mjini tumekuwa na makundi ya njia. Kilomita njia, safari ya kilomita 0 hadi 10 tulikuwa na nauli ya shilingi 400. Sasa hesabu ambayo imefanyika ni nauli itakuwa shilingi 500. Na ile safari ya kilomita 15 nauli ilikuwa shilingi 450, sasa itakuwa nauli shilingi 550. Na kilomita 20 nauli itakuwa shilingi 600, kilomita 25 nauli itakuwa shilingi 700, kilomita 30 nauli itakuwa shilingi 850. Hii ilikuwa shilingi 750. Sasa majiji yetu haya yameangaliwa kwamba hizi njia zitaweza kuongezeka, hazitaishia kwenye kilomita 30 katika miji mbalimbali. Ilichukuliwa jiji la Mbeya, kutoka Uyole unaenda Ifisi kule kuna hospitali, au kutoka Uyole unakwenda uwanja wa ndege wa Songwe, inakwenda mbali zaidi ya kilomita 30 pale. Kwa hiyo kukawa na nauli ya kilomita 35 ambayo itakuwa shilingi 1000. Na nadhani jiji la Mwanza ukipita ile njia ya Kisesa, ukipita Kisesa ukaja Usagara unataka kwenda na Nyegezi, umepiga hesabu pale, unaweza ukakuta kilomita 40. Kwa hiyo ni ndani ya jiji kuwe na mabasi yanafanya hivyo. Kwa hiyo kama utakuwa unakwenda kilomita 40 basi nauli yake itakuwa kwa hesabu, nauli kikomo hii ni shilingi 1100. Nadhani kwa masuala ya mijini nimeeleweka. Tunatarajia njia za mijini zisizidi kilomita 40 kwa muda ambao tunatarajia unakuja. Katika hesabu hizi za usafiri wa mijini, nauli ya wanafunzi imebakia pale pale. Tuje kwenye nauli ya mabasi yaendayo mikoani na safari ndefu. Hivi sasa daraja la kawaida imeongezeka kwa asilimia 11.92. Nauli itakuwa shilingi 41 na senti 29, ongezeko la shilingi 4 na senti 40. Daraja la kawaida ordinary, wale wasiojua ni basi la aina gani, upande wanakaa watatu, upande wanakaa wawili.
Kwa hiyo basi zima linakuwa na watu 65. Nauli yake sasa itakuwa shilingi 41 na senti 29 kwa kilomita kwa abiria mmoja. Nitaeleza sasa, maana ili ieleweke lazima utoe mfano hivi kwenda Morogoro shilingi ngapi? Hiyo nitaeleza. Daraja la kati, yani semi luxury, ambayo ndio mabasi yetu yaliyo mengi. Nauli ya sasa ni shilingi 53 na senti 22 kwa kilomita kwa kiti. Imeongezeka kwa asilimia 6.88, yani asilimia 7, ambapo ni ongezeko la shilingi 3 na senti 6 kwa kila kilomita. Kila kilomita. Na kufanya sasa nauli kwa kilomita iwe shilingi 56, iwe shilingi 56 na senti 88. Hiyo abiria mmoja anakwenda kilomita moja. Kiti kimoja kinakwenda kilomita moja. Hiyo ndio nauli mpya. Sasa ili tuelewane maana yake nini? Maana yake daraja la kawaida kwa mtu anayetoka Dar es Salaam kwenda Arusha alikuwa akilipa shilingi 22,700. Sawa, kilomita moja ilikuwa shilingi ngapi? Shilingi 36 na senti 89. Sasa akilipa shilingi 41 na senti 29, atalipa shilingi 26,700. Sijui kama naeleweka. Ukija kwenye semi luxury alikuwa akilipa shilingi 32,800. Si ndio jamani? Sasa atalipa shilingi 36,700. Sijui kama naeleweka hii. Kwa hiyo ukitaka kujua nauli imeongezeka kiasi gani kwa huyu abiria, unachukua 36,700 unatoa 32,800. Ndio semi luxury, ndio mabasi yaliyo mengi hapa nchini watu wanapanda. Nauli imefanya nini? Imeongezeka. Nije mfano mwingine, na huyu ni mtu anayepita Chalinze. Basi la Arusha linapita Chalinze. Hapa kuna njia mbili, unaweza ukapita Bagamoyo. Ukipita Bagamoyo, basi la kawaida ulikuwa nauli kikomo ilikuwa ni shilingi 21,900, kwa sababu hapa ni pafupi kidogo. Sasa nauli utalipa shilingi 25,800. Sijui kama naeleweka. Ukienda kwenye semi luxury ukitakiwa kulipa shilingi 31,600, sasa utalipa 35,600 kwa kupita njia ya Bagamoyo. Imeendelea hivyo, na wale wanaokwenda labda tuseme wanakwenda Kigoma. Kigoma anakwenda Kigoma kupitia Tabora. Basi la kawaida alikuwa analipa shilingi 45,700. Nauli mpya sasa namtaka alipe 51,100. Na basi la semi luxury, yani daraja la kati, alikuwa akilipa shilingi 65,900, sasa atalipa 70,400. Hizi ndio nauli mpya ambazo sijui labda niseme Mwanza. Mwanza daraja la kawaida ilikuwa ni 42,600. Sasa nauli imepanda inakuwa 47,200. Na semi luxury alikuwa nauli kikomo ilikuwa shilingi 61,400, si ndio? Sasa nauli kikomo ni 65,100. Nadhani mmenisikia, si ndio? Iko hivi. Naomba waandishi wa habari, kama kuelewana tuelewane vizuri, haya yasije yakapotoshwa. Nauli hii ni kikomo na inaeleweka. Nauli ya daraja la semi luxury hutakiwi kupunguza ikutane na nauli ya daraja la kawaida au ikaingia kwenye kundi hilo. Huo ni mwiko. Wewe ni semi luxury, Bakia kwenye kundi hilo, yani uwe juu ya daraja la kawaida. Na inaeleweka hapa nchini hivi sasa nauli hizi tunazosema kikomo, ziko njia mbalimbali ambazo zilikuwa hazijafikiwa, si ndio? Sasa tumepandisha zaidi ya hapo kutokana na hesabu, lakini kutokana na ushindani, kila mtu anajitahidi kutoa huduma, kubana mafuta, matumizi ya hovyo anajaribu kupunguza, nauli haifikii kwenye kikomo. Kwa hiyo utatakiwa usiende ukaingia kwenye daraja la kawaida, bakia kwenye daraja lako la kati, na wewe wa daraja la kawaida ubakie kwenye daraja lako la kawaida. Hatujasema kwamba ukivuka hii nauli ndio ugomvi unapoanza, kwamba wewe sasa unafanya kitu ambacho ni kinyume na sheria. Tumekupa hii nauli ni kikomo. Na katika hesabu zetu hizi za nauli kwenye 41,000 na senti, sio 41,000, kwenye shilingi 41 na senti 29 na shilingi 56 na senti 88. Hapa tuelewane, hesabu zote zimepigwa tukafikia nauli inayotakiwa. Hapa tumetaja kwa kuweka asilimia 0.5 ile ambayo ni tozo ya udhibiti imeingizwa hapa. Senti 20 ni tozo ya udhibiti. Hii wasafirishaji watakusanya kwa niaba. Imepigiwa hesabu hapa, nilielekezwa nitoe maelezo vizuri hapa tuelewane. Senti 20 katika hii. Sasa kama unakwenda, huyu abiria anakwenda kilomita 1000, kwa senti 20 mara 1000. Sawa? Imeingizwa hapa. Naona senti 20 mara 1000. Hiyo ndiyo tozo ya udhibiti. Tozo ya udhibiti kama nilivyoeleza awali, kwa ajili ya mfumo wa udhibiti. Inatumika kwa ajili ya udhibiti ambapo analipa sasa mtumiaji wa huduma zinazodhibitiwa, sio msafirishaji. Sio msafirishaji. Naomba hili lieleweke, na hili limewekwa hata kwenye daladala, magari ya mjini, mpaka hapo utaratibu utakapowekwa wa namna gani usafiri wa mijini uweze kuwa electronic, ndio itaweza kuwa remitted kwenye mfumo wa udhibiti. Baada ya kusema haya, kuna barabara, nakumbushwa hapa, barabara sio katika nchi yetu tumejitahidi sana kuwa na barabara zenye lami kila mahali. Hiki nilichokisema ni barabara za lami. Sawa jamani, barabara za lami imekadiriwa na ni siku zote ndani miaka yote tumekuwa tukitoa kiwango hicho hicho kwamba mijini, tukisema hivi kule Msongola tumeunganisha lami, eh? Kuna sehemu ambazo daladala zinakwenda hakuna lami. Kule nauli hii ambayo utatakiwa kuandika ubavuni pale, kama unapita kwenye barabara isiyokuwa na lami unaongeza asilimia 20. 20 mjini ni 20. Nadhani nimeeleweka mpaka hapo. Niwaombe, kwa kuwa mfumo wa udhibiti nimeueleza vizuri, tuelewane, na hili ni muhimu sana. Kama utaona maelekezo haya au amri hii ambayo imetolewa na bodi ya wakurugenzi hujaridhika nayo, unadhani kuna haja ya kusikilizwa, unadhani kuna haja ya kusikilizwa, utaratibu wa kisheria unaelekeza sasa. Unaweza kukata rufaa au kuomba kusikilizwa kwenye Baraza la Ushindani la Biashara.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.